Hello The Podium Family. Upo na mimi Bizostani, siku nyingine tena tunakukaribisha kuangalia show yetu ya The Podium. Nipo na Mr. Simon ambaye ni CEO wa kampuni inayoitwa Lishe 360, Lishe 360. Tutazungumza naye kuhusiana na kampuni yake au kampuni yao, wanafanya nini, wanajishughulisha na nini, lakini sisi kama vijana au kama watu ambao tuna tayari tuna professional mbalimbali kuhusiana na anachokifanya, tunawezaje kupata opportunities kutoka kwake, lakini vile vile ni huduma gani ambazo wanazitoa kwetu kama jamii. Kwa hayo yote tutayapata katika interview hii. Tunakuomba stick with us, kaa na sisi tuangalie mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, utapata kujifunza mengi. Mr. Simon, mimi ni Bizostar, ndiye host na director wa show hii ya The Podium. Karibu sana kwenye The Podium.
Asante sana Mr. Albert. Asante sana.
Okay, yeah. Kwa hiyo mimi nakufahamu kama CEO wa Lishe 360. Pengine kwa mtu yote ambaye hafahamu kuhusiana na 360, Lishe 360 ni kampuni inayodili na nini?
Lishe 360 ni kampuni inayojihusisha na kuwasaidia wazazi kuwapatia watoto wao lishe bora. Kwa hiyo ni tunawasaidia katika nyanja, so tunawasaidia wazazi kujua jinsi ya kuwalisha watoto wao vizuri na vile vile kuweza kupata vyakula vyenye virutubisho tele na ambavyo ni bora kwa afya za watoto. Kwa hiyo sisi tunafanya hivyo kupitia bidhaa zetu ambazo tunakuwa tunazitengeneza na kuzisambaza, lakini pia kupitia huduma zetu za madarasa ya WhatsApp ya madarasa, lakini pia kupitia huduma zetu za madarasa ya lishe bora kwa watoto ambao kwa sasa yanafanyika kupitia WhatsApp.
Okay. Okay. Sawa. Na hizo unasema mnatoa vyakula bora au mnatoa elimu kuhusiana na vyakula bora ambavyo vinatakiwa vitumike. Hivyo vyakula ni kwamba mnavichukua mnaviongezea some ingredients zinaitwa, au mnavichukua kama mnawaelekeza tu kwamba inabidi utumie labda chakula hiki na hiki na hiki mtoto anapokuwa umri huu na huu na huu.
Okay, tunachokifanya kama nilivyoelezea, kuna sehemu kuu mbili. Katika sehemu ya kwanza ambayo ni madarasa yetu ya WhatsApp, humo tunawaelekeza wazazi jinsi ya kuwaandalia watoto wao vyakula, tunawasaidia kwenye changamoto mbalimbali kuhusu lishe na ulaji wa watoto. Tunasaidia wazazi kuweza kupangilia vizuri milo ya watoto yao pamoja na kupika na vitu vingine mbalimbali kuhusu lishe bora za watoto.
Okay.
Lakini kwenye sehemu ya pili, sisi pia ni watengenezaji na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali za vyakula vya watoto. Bidhaa zetu sisi ni asilia, ambazo maana yake ni bidhaa zinatokana na ambazo hazijaongezwa chochote. Kwa hiyo sisi tunafanya process ndogo tu na kuzipack na kuzisambaza kupitia mawakala wetu ambao wapo katika sehemu mbalimbali ya nchini Tanzania.
Okay. Na mnatengeneza vipi hizo bidhaa zenu ambazo mnazinaniliu? Kwa maana ya kwamba mnachukua yani kwa maana kwamba mnachukua labda tuseme matunda mnaongezea some nini ingredients zenu au mnatengeneza kwa njia gani pengine?
Okay, kwa sababu tuna katika bidhaa ambazo tunatengeneza tuna unga wa lishe watoto.
Okay.
Kwa maana yake kiufupi tunachukua zile ingredients zetu, kwa mfano tuna unga wa super lishe ambao wenyewe unakuwa na mahindi lishe, unakuwa na mchele, unakuwa na almonds, unakuwa na ufuta. Kwa kuna process ambazo zinapitia ambazo ni haziharibu uasilia wa zile product. Tunaziandaa na kuzipaki, maanake tunasaga hizo product zetu, tunazisaga. Baada ya hiyo process tunazisaga, tunazipaki na zinakuwa tayari kwa kutumiwa na watoto.
Okay.
Yeah.
Na mnadili na watoto peke yao au mnadili na rika la aina yoyote ile?
Kwa sasa bidhaa zetu ni kwa ajili ya watoto, huduma zetu zote pia ni kwa ajili ya watoto.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Okay. Ilikuwa kuwaje mpaka mnakuja labda kuanzisha kitu kama hiki cha Lishe 360 au kampuni kama hii? Kwa maana yani ni kitu ambacho mmefikiria vizuri sana. Mimi kwangu mimi naona ni kitu kikubwa ambacho mmefikiria. Inakuwa kuwaje? Ilikuwa kuwa vipi?
Sawa sawa. So Lishe 360 ilivyoanza, basically haikuwa ni kitu ambacho kilianza yani tuseme labda tulikaa chini tukaamua tufungue biashara hii. Hapana. Ilianza kama tatizo.
Okay.
Binafsi kipindi wakati bado nipo chuo, nilikuwa na mtoto wa mamangu mdogo ambaye alikuwa ametoka kujifungua.
Mm.
Sasa alikuwa nyumbani pale, akawa anapata changamoto kuhusu kumlisha mtoto wake.
Mm.
Kwa hiyo mtoto akawa anasumbua sana kula na vilevile alikuwa haongezeki uzito vizuri.
Okay.
So baada ya mimi kurudi likizo, nilivyoona ile hali na dada hiyo mdogo wangu, huyo mdogo wangu mwenye alikuwa na mtoto kuanza kutaka nimsaidie zaidi kuhusu hali ya mtoto wake, nikaamua sasa kufanya kidogo research online kutafuta, je, naweza nikapata watu au articles au sehemu yoyote ambayo naweza nikamsaidia au nikapata maelekezo ya kumsaidia.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nilichokuja kushangaa ni kwamba kipindi hicho natafuta ilikuwa pages nyingi sana zilikuwa ni za nje, yani zilikuwa za Kiingereza. Kwa hiyo kulikuwa hamna zile pages ambazo ziko dedicated na Tanzania.
Okay. Okay.
Okay. So baada ya kutafuta resources, niliweza kumshauri baadhi ya vitu kutokana na information ambayo nilipata online.
Mm. Mm.
Kumshauri baadhi ya vitu ambavyo vingi vilifanya kazi na kukawa na mabadiliko katika ulaji wa mtoto, na eventually baadaye mtoto akaanza kuongezeka uzito vizuri, kwa sababu kuja kuona tu kulikuwa na makosa alikuwa anayafanya.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mimi baada ya kuona tatizo hilo na kuona kwamba kulikuwa kuna gap, yani kwamba hakuna taarifa ambazo mzazi anaweza akaamka asubuhi akazi access kwa urahisi, au hamna sehemu ambayo anaweza akakutana na watu ambao wanaweza wakamshauri kuhusu vyakula na lishe bora kwa watoto wake kwa urahisi, nikaona okay, ni nafasi nzuri ya kuweza pia mimi kuintroduce kitu kama hicho ambacho kitakuwa kinahusiana na mambo ya lishe kwa watoto.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukiwa bado tuko hapo chuo, mimi na rafiki yangu ambayo sasa hivi ndo operations manager wetu, Mr.
Okay. Okay.
Zakayo, tukaamua tu launch kwanza Facebook page, ambayo katika hiyo Facebook page tulikuwa tuna share tips za lishe bora kwa watoto.
Mm. Mm.
Tulipartner na afisa lishe ambaye tukawa tunafanya naye kazi, kwa tukaanzisha hiyo page kwa ajili ya kutoa tu elimu.
Mm. Okay.
Baada ya miezi kama mitatu tulipata watu wengi sana walitufollow. Yaani kwa mwamko wa watu kutaka kujifunza kuhusu lishe bora kwa watoto, kujifunza jinsi ya kuwapatia watoto wao lishe bora, kutaka kuelekezwa jinsi ya kupangilia milo watoto wao, kutatuliwa changamoto mbalimbali za kuhusu lishe, ulikuwa mkubwa sana.
Okay. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo baada ya kuona hivyo, tukaamua kuanzisha sasa madarasa yetu ya WhatsApp.
Okay. Okay.
Kipindi hicho tulikuwa tunaitwa Jua Lishe Bora kwa Mtoto.
Yeah.
Sasa baada ya kuanzisha madarasa yetu ya WhatsApp, nakumbuka Lishe 360 ilikuja kwa sababu tulikuwa tuna tabia kwamba kila darasa tulikuwa tunataka tulipe jina, kwamba darasa hili itaitwa labda jina X, darasa lijalo jina Y.
Okay. Mm.
Sasa ilipofika muda tukaliita darasa la mwezi huo Lishe 360.
Mm.
Sasa baada ya kuita Lishe 360 tukaona mbona hili jina kama limekaa vizuri, mbona kama limekaa vizuri, jina letu lingine refu na vitu hivi.
Limekaa, yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa tukaamua sasa kurebrand. Kwa hiyo tukabadilisha sasa kutoka Jua Lishe Bora kwa Mtoto tukawa Lishe 360.
Okay. Mm.
Kwa hiyo Lishe 360 ilikuwa jina tu la program ya mwezi huo, lakini kwa sababu ilikuwa linaenda vizuri tukaamua liwe ndio jina la brand.
Okay. Ndio. Yeah. Labda
Kwa hiyo hapo ndo jinsi, hivyo ndio jinsi Lishe 360 ilivyoanza.
ilivyoanzishwa.
Ndio.
Okay, sawa. Mna miaka mingapi sasa hivi mmeanzisha hii kampuni?
Okay, sawa. So Lishe 360 kama kampuni imeanza rasmi Oktoba 10 mwaka 2023, lakini operation zetu zilikuwa zimeanza kabla ya hapo.
Mm. Okay. Kabla ya hapo.
Kwa hiyo tunaweza kusema ni mwaka 2017 tulianza, lakini ilikuwa sana sana kama tuseme kama side project, haikuwa ni kitu ambacho kilikuwa serious sana kwa mwanzoni.
Mm. Okay.
Kwa hiyo baada ya kuona potential yake na vile vile baada ya kuona impact ambayo tayari tulikuwa tumeshaifanya kwa jamii, idadi ya wazazi na watoto ambao tumewasaidia, idadi ya furaha zilizoleta katika familia, tukasema okay, sasa tuko tayari kuifanya hii biashara au hii project kwa ukubwa zaidi, kuwahudumia watu wengi zaidi na vile vile kufikisha furaha katika familia nyingi zaidi.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Tukaamua tuisajili sasa kama kampuni ili tuweze kufanya kazi kwa ukubwa zaidi na kushirikiana na watu wengi zaidi.
Mm. Okay, sawa.
Ndio.
Tunaona kwa Tanzania sasa hivi kuna makampuni kama haya ambayo wanadili na lishe kwa watoto pengine na watu wazima yapo, yani Mimi nayafahamu kadhaa.
Ndio. Ndio.
Nyie mmeweza vipi ku meet hiyo nini competition ya pamoja na makampuni mengine?
Yes. Kusema kweli yes. Kwenye upande wa lishe
Ndio.
hasa tukizungumzia lishe watu wengi wanafahamu ni uji wa kwa ajili ya watoto au wazee na kadhalika.
Wa mtoto.
So kwenye soko hilo la lishe of course kuna competition kubwa sana kwa sababu kwanza kabisa ni kitu ambacho kinafahamika vizuri, kwa maana yake hata ni rahisi kwa watu wengi kukifanya.
Ndio. Okay.
Lakini pia kina tuseme kwamba explain. Nisema kwanza kabisa kinafahamika vizuri, lakini pia ni kitu ambacho watu wengi wanatumia. Kwa hiyo tuseme nafikiri ni kitu ambacho almost kila mtoto anatumia.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme wazazi wenyewe binafsi wanajua kuandaa, lakini pia hata wafanyabiashara ambao wanaona hii kama fursa, ni rahisi kuingia na kuanzisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo competition ni kubwa kwa sababu wauzaji wa hizi lishe ni wengi sana.
Ndio.
Lakini sisi tuna tofauti kwa sababu sisi kwanza kabisa tulicholenga ni kuleta bidhaa ambayo kwanza ina ubora mkubwa, yani, lakini pia kutumia vyakula ambavyo sio rahisi kwa wazazi wengi kuvipata.
Ndio. Okay.
Hiyo sasa kwa nini ni muhimu? Tunatumia vile vyakula ambavyo kwanza kabisa ni tunaita vina wingi wa virutubisho na ambavyo sasa kwa gharama zake au kwa upatikanaji si rahisi sana kwa mtu kuvipata, especially kuvipata mara kwa mara.
Okay. Ndio. Okay.
Mfano, unga zetu zinatumia almonds, kuna unga zingine tunatumia oats, ambazo hii oats ni nafaka, almonds ni jamii ya nuts, yani kama korosho hivyo.
Okay.
Kwa hivi kwa mfano hivi vyakula viwili ni kati ya vyakula ambavyo vina virutubisho vingi sana.
Okay.
Wenyewe kwa lugha ya Kiingereza tunasema superfoods. Kwa sisi tunavyo incorporate kwenye lishe zetu ili kuziongeza thamani zaidi, kuwapa faida zaidi wazazi. Umeona, kutokana na faida ya vyakula hivi kimoja kimoja kama zilivyo, tunaamini kwamba tunapoziongeza katika lishe zetu tunawapa watoto virutubisho vingi zaidi, yani kwamba watoto wanafaidika zaidi kupitia bidhaa zetu kwa sababu tuna incorporate vyakula ambavyo vinakuwa na virutubisho vingi sana. Lakini pia kitu kingine ni kwamba cha tofauti kwetu pia ukitoa hiyo ya superfoods ni kwamba sisi hatuuzi lishe peke yake, yani unga uji peke yake.
Okay. Okay.
Tuna bidhaa zingine pia, mfano ambazo tuna bidhaa kama unsalted butter ambayo ni siagi ya maziwa ya ng'ombe, ambayo hiyo inatumika katika kupikia vyakula, kuongeza kwenye uji, ambayo ni mbadala mzuri sana wa siagi zingine hizi ambazo zinapatikana madukani, kwa sababu ni nzuri zaidi kwa afya.
Ambazo ni okay. Okay.
Lakini pia tuna product nyingine ambayo ni Greek yogurt.
Okay.
Hii ni aina ya mtindi ambayo unakuwa na protini mara mbili zaidi ya mtindi wa kawaida. Kwa tayari hapo ukiona kwa hizo bidhaa mbili tayari tunatoa thamani zaidi kwa watoto na vile kwa wazazi ambao wana watoto kwamba watoto wao wanaweza kupitia sisi kuaccess vyakula vyenye virutubisho vingi zaidi. Lakini sio hivyo tu, tuna bidhaa nyingine ambayo ni sukari ya tende. Hii ni mahususi kabisa kwa ajili ya watoto hasa chini ya mwaka mmoja ambao kitaalamu haishauriwi kutumia sukari kwenye vyakula vyao.
Okay.
Kwa hiyo tumewaletea bidhaa ambayo ni asilia 100% na ambayo wanaweza wakatumia bila madhara yoyote kama mbadala wa sukari ya kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo tayari tuna bidhaa ambazo zinawaletea watoto kitu kipya, yani kwenye lishe yao.
Okay.
Yani sio bidhaa ambazo zile labda tuseme unapochukua nafaka ambazo zinatumika almost na watengenezaji wengi wa lishe wanatumia hizo hizo
Mfano mahindi,
kama ni vile peke yake, manake tayari watoto wanakuwa wanakula vitu vile vile mara kwa mara, ila kwa jinsi sisi tunavyowaletea hizi bidhaa tofauti tofauti na mpya, ambazo zinakuwa zina virutubisho vingi zaidi, zinawapa faida nyingi zaidi watoto kwa sababu wanakuwa hawapati vitu vile vile kila siku.
ulezi. Okay. Na kuna faida gani kubwa sana ya watoto ambao wanatumia hizo bidhaa zenu ukilinganisha na wale ambao hawazitumii?
Kwanza kabisa, kama nilivyoelezea, kulingana na ubora na aina ya vyakula ambavyo tunatumia katika bidhaa zetu, kwanza kabisa ni kwamba watoto wanakuwa na afya zaidi.
Ndio. Okay.
Tunapozungumzia hivi vyakula ambavyo nimetoka kuvitaja ambavyo viko katika bidhaa zetu, ni kati ya vyakula vyenye virutubisho vingi sana.
Ndio.
Kwa maana yake mtoto anapokuwa anatumia vyakula hivi atakuwa na afya nzuri, atakuwa mchangamfu,
Okay.
ataongezeka uzito vizuri kwa afya, sababu kuongezeka uzito ni kitu kimoja, ila kuongezeka uzito kwa afya maana yake mtoto anapata vyakula ambavyo ni vizuri, vyenye virutubisho vingi, ambao ni kitu muhimu zaidi.
Okay.
Yeah. Lakini pia vyakula vyetu vyote ni kati ya vyakula ambavyo ni vizuri sana kwa maendeleo ya ubongo wa mtoto. Tunapoongelea maendeleo ya ubongo wa mtoto, tunafahamu kwamba ubongo wa mtoto unakuwa kwa kasi zaidi katika zile siku 1000 za kwanza toka kutungwa kwa mimba.
Okay.
Kwa hiyo katika kipindi kile ni kipindi muhimu sana cha mtoto kupata vile vyakula ambavyo ni bora zaidi kwa ajili ya maendeleo na ukuaji wa ubongo. Na sisi Lishe 360 tuna vyakula ambavyo viko specifically targeted for that. Kwa hiyo tayari tunawapa wazazi options ambazo zinawasaidia kuwakuza watoto wakiwa na afya bora, wakiwa na furaha, wakiwa wachangamfu, wepesi kujifunza hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo kuna faida nyingi sana ambazo wazazi wanazipata wanapowapatia watoto bidhaa zetu, na watoto pia wanafaidika zaidi kwa sababu wenyewe watakuwa wanatumia bidhaa hizi zenye virutubisho vingi sana.
Okay.
Yes.
Tukisalia hapo hapo kwenye bidhaa ambazo wenyewe mnaziuza, umezielezea vizuri sana mwanzoni.
Ndio.
Sasa turudi kwenye bei, mnaziuza kwa bei zipi na zinapatikana wapi?
Ndio. Sawa sawa. Sisi bidhaa zetu kwa jinsi tunavyoziuza ni kwamba tunatumia mawakala ambao wanakuwa wapo sehemu mbalimbali nchini Tanzania.
Okay.
Tuna mawakala Dar es Salaam na mikoani pia tuna almost mikoa yote na mawakala. Na kuhusu bei, bei zinatofautiana kutokana na bidhaa na bidhaa, lakini kwa sababu sisi tunakuwa tunauza kwa mawakala peke yake, hatuuzi retail reja reja moja moja kwa wateja wa mwisho.
Okay. Okay.
Kwa maana yake tuna bei ambayo wakala ananunua kwetu na then kuna bei ambayo wanauzia wateja wa mwisho. Na kwa sasa hivi wateja wa mwisho wananunua, kwa mfano kama bidhaa zetu za unga ni shilingi 12,000 kwa pakti, kwa hizi bidhaa zetu za salted butter na Greek yogurt ni shilingi 10,000 kwa kopo, lakini pia kwa bidhaa yetu ya date sugar ambayo ni sukari ya tende pia ni shilingi 10,000.
Okay.
Yes.
Bei ni nzuri kabisa, iko very affordable.
Yes.
Okay, sawa. Na kwa mtu mzima akitumia hizo bidhaa zenu kuna tatizo lolote?
Hapana, hamna tatizo lolote. Hamna tatizo la mtu kutumia bidhaa zenye virutubisho tele.
Okay.
Except ni kwamba sisi tunapenda kufocus zaidi kutengeneza bidhaa ambazo zinawalenga watoto, ila haimaanishi kwamba mtu mzima akitumia atapata tatizo, lakini sisi tumefocus kwa watoto kwa sababu tunaandaa kitu ambacho tunaamini kina
Kwenye watoto. Okay. Okay. Kinawajenga vyema kabisa.
zaidi, yeah, kinajenga zaidi, yeah.
Yeah. Okay, thank you so much. The Pod-Hub Family, huu ni Mr. Simon, CEO wa Lishe 360. Hii ni sehemu ya kwanza au ni episode ya kwanza kabisa ambayo tumezungumza naye kuhusiana na the general brief au general view kuhusiana na Lishe 360, wanafanya nini na wanauza bidhaa gani kwa watu, na moja kwa moja kama alivyotuelezea tangu mwanzoni. Twende katika sehemu ya pili au tunasema episode 2 tukasikilize sasa. Sasa hivi tutaenda kuzungumzia sana sana opportunities kwa sababu tunaamini ili Lishe 360 mnaweza mkawa pia mna opportunity mbalimbali, kwa sababu hii TV show ipo vile vile kwa ajili ya kutoa kama hivyo ameshaelezea kuhusiana na services ya huduma. Kwa hiyo sasa hivi tutaenda kuzungumzia opportunities mbalimbali ambazo baadhi ya watu ambao wana ujuzi katika masuala ya nutrition au masuala ya lishe wanaweza kupata opportunity kutoka kwenu.
Sasa.
Thank you so much. Stick with us episode 2. Thank you so much.
Hello the Podium Lovers, it's your boy Bizo Star, tupo na Mr. Simon Lishe 360. Hapa sasa tutazungumzia kidogo kuhusiana na fursa mbalimbali ambazo zinapatikana kwenu.
Ndio.
Pengine tuanze na ni watu gani wenye professional ipi ambao mnawatumia sana katika kuhakikisha kila kitu chenu kinaenda sawa?
Sawa sawa. Kwa sababu sisi ni kampuni la lishe, kwanza kabisa tuna wataalamu wa mambo ya lishe ambao tunao hapa, lakini vile vile kwa sababu tunafanya manufacturing, yani uzalishaji, tuna watu wa food science, lakini pia pamoja na hivyo tuna sababu sisi tunatoa huduma pia tuna watu wa customer service, na pia kuna professions nyingine ambazo ni muhimu kwa kila kampuni, wahasibu, administrator na vitu kama hivyo hapo, yeah.
Ndio. Okay. Okay. Administrators.
Kwa hiyo hizo ni baadhi ya opportunities ambazo tunazo katika hapa Lishe 360.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ni njia gani mara nyingi sana mnazitumia pengine kuwapata hao watu? Kwa sababu tunaamini mtaani, pengine hata mavyuoni kuna watu wengi sana young professionals wenye ujuzi kama huo. Pengine akikusikiliza hapa anaweza kaondoka na kitu.
Ni kweli. So mara nyingi tunatangaza.
Yeah.
Kwa hiyo tunatangaza kupitia channel zetu za mitandao ya kijamii, tuna post kwenye magroups mbalimbali ya opportunities za yeah.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo mostly ni matangazo kupitia mitandao ya kijamii na hizo groups ambazo tunakuwa tunashare hizo post zetu ambazo mtu yoyote ambaye anakuwa interested anaweza kuapply. Ukipita katika hatua preliminary unaitwa kwa ajili ya interviews, unafanya interviews na it's very very fair process, unaweza kupata opportunity ya kufanya kazi na sisi.
Yeah. Okay, sawa.
Yeah.
Currently sasa hivi kuna opportunity yote ambayo mtu yote mnaweza kumchukua tunavyozungumza?
Currently hapana, hatuna opportunity ambayo ya mtu kuingia sasa hivi, lakini tunafikiri kwa sababu tupo katika growth phase, tunakuwa, naamini muda sio mrefu sana tutakuwa na opportunity zaidi kwa vijana kuja kujoin na kuwa sehemu ya Lishe 360, ya kuwa sehemu ya mission yetu kwa kuwasaidia wazazi kukuza watoto wenye afya bora na furaha tele.
Ndio. Okay. Ndio. Okay, sawa sawa. Sawa. Sasa of course ndio umesema sasa hivi hamwezi kuajiri sio hamwezi, yani hamuhitaji sasa hivi kuajiri watu.
Ndio.
Lakini vipi kuhusiana na wale wanafunzi ambao wanakuwa vyuoni tunaona wanaomba field, au kwa wale watu ambao wanaomba internship pengine kujitolea kwa muda fulani, hiyo kitu imekaa vipi kwa kampuni yenu?
Ndio. Ndio. Kwa sisi kwa sababu tuna support, yani kwamba watu kujifunza, opportunities za vitu kama hizo zinakuwepo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo maana yake kama nafasi ipo ambayo tunaweza kama accommodate mtu aje ajifunze either through field au kama ni anataka afanye an internship, again some skills katika field yake ambayo kuna opportunity, yani tuna kazi ambayo tunaifanya hapa katika kampuni yetu.
Ndio.
Kama nafasi ipo na kipindi hicho tunaweza tuka afford kumchukua, maanake anytime mtu anaweza apply akapata hiyo nafasi, inakuwa haina shida kabisa.
Ndio. Okay. Sawa sawa. Asante sana katika swala hilo. Tukirudi kwa jamii sasa, kwa kumalizia kabisa, turudi kwenye jamii.
Ndio.
Umesema kuna magrupu ya WhatsApp ambayo mnatumia kuelimisha watu kuhusiana na masuala mazima ya lishe kwa watoto.
Ndio. Ndio.
Yale tuanze labda na watu mnawapata vipi wa kuunga katika yale magrupu?
Sawa sawa.
Ndio.
So sisi tunafanya kitu tunachoita content marketing.
Okay.
Kwa maana yake sisi tunaelimisha ili tuweze kuuza.
Okay.
Tuna pages zetu za Instagram, Facebook, TikTok ambazo tunakuwa tunatoa elimu ya lishe bora kwa watoto.
Okay.
Tunashare vitu mbalimbali, video za mapishi, maelekezo, topic mbalimbali za kuhusu lishe, tunafanya discussions.
Ndio.
Kwa hiyo kupitia zile channel zetu za social media tunaweza ku wa attract watu kuja kutaka kujifunza zaidi WhatsApp.
Okay.
Kwa maana yake watu wakishaona kwamba okay, hawa watu wanatoa value na mimi nahitaji value zaidi, wanaweza wakatu contact na kuja kuingia katika madarasa yetu ya WhatsApp ambapo watakutana sana wataalamu wetu ambao wanakuwa wanawasaidia moja kwa moja kulingana na changamoto walizokuwa nazo au chochote kile ambacho tunataka kufahamu kuhusu lishe bora kwa watoto wao, jinsi ya kuwapatia vyakula, wapatie kiasi gani, uandae vipi, kila kitu kinakuwa kinapatikana katika madarasa yetu. Lakini njia ambayo tunatumia kuwakusanya wazazi kwa sasa ni kupitia channel zetu za mitandao ya kijamii ambayo ni Instagram, Facebook na TikTok kwa sasa.
Okay.
Ndio.
Na mwamko wao upo vipi wa hao wazazi pamoja na watu mbalimbali?
Okay. Nashukuru Mungu kwamba wazazi wengi wana mwamko mzuri sana kuhusu afya za watoto wao, kwamba wazazi wengi wako na shauku ya kutaka kuwapatia watoto wao lishe bora, kuhakikisha wanakula vizuri, kuhakikisha wanakuwa vizuri.
Okay.
Umeona, nafikiri ni furaha ya kila mzazi kumwona mwanae anakuwa vizuri, yani kwamba ana afya tele, mchangamfu hivyo. Kwa tayari ni kwamba wazazi mwamko wa kutaka kujifunza upo ni mkubwa, na tunawashukuru sana kwa sababu unajua kufundisha ni kitu kimoja, lakini je, mtu anataka kufundishwa?
Yeah.
Kwa hiyo jinsi wanapopokea mafundisho yetu kwenye madarasa yetu, hata kupitia channel zetu za Instagram na Facebook na WhatsApp, sorry, na TikTok ambao tunakuwa tunatoa free content, wazazi wanajifunza sana kusema kweli, na wana shauku kubwa.
Okay.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo.
Okay, sawa.
Ndio.
Basi sisi tunakushukuru sana The POD-HUB Lover yoyote ambao unaangalia show hii, lakini kabla hatujamaliza, pengine tuwatajie mitandao yenu ya kijamii mnapatikana kama nani, ili pengine waweze kuwa reach out na kuweza kupata madini bwana, kupata lishe.
Ndio. Sawa sawa. So sisi tunapatikana kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa jina ya Lishe 360, Lishe 360. Kwa hiyo kote Facebook, Instagram, TikTok, LinkedIn, mitandao yote tupo kwa jina la Lishe 360. Lakini pia tunapatikana kupitia WhatsApp kwa namba 0715 00 7621.
Okay, unaweza ukairudia pia namba.
Yeah. Yes, kwa WhatsApp kwa namba 0715 00 7621.
Okay, sisi tunakushukuru sana Mr. Simon.
Ndio.
Asante sana, umechukua muda wako kidogo kutuelimisha kuhusiana na masuala mazima ya lishe.
Ndio.
Ya, tunaamini watu wengi sana sasa hivi wanaelewa kuhusiana na masuala ya lishe, lakini kuna baadhi ya wachache inabidi tuwafikie.
Ndio.
Ya, hivi mnapatikana pia Tanzania nzima, mnaweza mkafanya delivery, si ndio? Bidhaa zenu zinafika.
Yes. Kwa sasa hivi tunapatikana sehemu nyingi sana za Tanzania.
Okay.
Tuna mawakala wetu almost kila mkoa ambao yes, ambao unaweza ukapata bidhaa zetu na kwa urahisi zaidi kupitia channel zetu za mitandao ya kijamii au kupitia WhatsApp.
Kila mkoa, safi sana.
Unaweza ukatupigia simu kwa namba ambayo nimeitaja hapo, unaweza ukaunganishwa na wakala popote ulipo. Kwa yes, kwa tuna mawakala ambao wana bidhaa zetu ambao wanaweza kuwahudumia wateja wetu kwa haraka na kwa ubora.
Popote ulipo. Okay.
Ndio.
Okay, asante sana. Thank you The POD-HUB family kwa kuangalia show hii ya The POD-HUB. Tunaamini umeweza kuondoka na madini mengi sana kuhusiana na lishe. Tunaamini wewe ambaye pengine haujawa na familia, lakini utampata baba, pengine baba yako au mama yako au pengine jirani na mtu mwingine yeyote ambaye ana mtoto mdogo, utaweza kumwelimisha kuhusiana na hii Lishe 360. Wana bidhaa bora kabisa na za high quality ambazo pia haziondoi asilia kama walivyosema. Kwa hiyo utaweza kumpatia mtoto wako na au mtoto wenu na hataweza kuwa na afya bora. Sisi tunakushukuru sana, tunakuomba ulike, comment na usubscribe kwenye channel yetu ya YouTube kama the_POD-HUB kama kawaida. Tunapatikana mitandao yote ya kijamii Twitter, Instagram, TikTok pamoja na Facebook kama the_thepodhub. Thank you so much. Sisi tunakwambia The POD-HUB, bright your future. Thank you.